Tunakusogezea matukio ya michezo na utamu wake.
Chama baba, ulijifunza wapi kandanda?
Wanafunzi kaeni, kaeni wanafunzi wangu ndio.
Udambwi udambwi haukosekani. Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante sana. Yes, mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya awali baina ya Simba Sports Club waliokuwa wakiwaalika Plateau United kunako uwanja wa Benjamin Mkapa umemalizika hivi punde na Simba kuweza kunyakua ile tiketi ya kushiriki michuano hii hatua ya kwanza kunako uwanja huo wa Benjamin Mkapa. Sare ya bila kufungana, sare tasa imesogeza Simba mara baada ya kupata ushindi wa away wa goli 1-0 kunako uwanja wa New Jos Stadium pale nchini Nigeria, na Simba sasa ni rasmi watamenyana na Plateau United kutokea pale nchini Zimbabwe katika raundi ya kwanza ya michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ulikuwa ni mchezo ambao tactical discipline ilitawala kwa mwalimu Sven Vandenbroeck akianza kujilinda vyema kabla ya kufikiria kwanza kwenda kushambulia, na hapo ndipo ambapo amepata tiketi hiyo ya kuweza kushiriki hatua ya kwanza ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ofisa habari wa Simba mara baada ya kumalizika kwa mchezo, Haji Sunday Manara huwa hakosi la kusema na akianza kwa kuwashukuru wachezaji kwa kupambana, lakini pia akatoa ujumbe wake baada ya mchezo kuwa umemalizika. Manara ameweza kuandika, alhamdulillah tumefuzu na sasa tungoje porojo mpya. Hii ndiyo Simba na ndiyo klabu kubwa nchi hii, akiambatanisha scoreboard iliyomalizika kwa sare hiyo ya bila kufungana baina ya Simba Sports Club na Plateau United. Ulikuwa ni mchezo ambao tumesema ni mchezo ambao ulikuwa technically mwalimu amewaheshimu sana Plateau United, lakini ukitizama ujumbe huu wa Manara unaweza kuwalenga baadhi ya mashabiki ambao walionekana kujitokeza kwa idadi yao kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa wakiwa wamevalia jezi za njano na kijani zenye logo ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, wakijinasibu na wakiipatia nguvu Plateau United kutokea pale nchini Nigeria. Ni kitu ambacho kilianzia uwanja wa ndege wa Mwalimu Nyerere ambapo walienda kuwapokea Plateau United, na wao wenyewe walionekana kushangazwa na jinsi ambavyo walipata mashabiki yao kuweza kwenda kuwapokea, na nahodha wao alisikika akizungumzia swala hilo la mashabiki kuweza kwenda kuwapokea. Lakini kama haitoshi, pia leo wamelipa viingilio vyao kwa ajili ya kwenda kuwasupport Plateau United kutokea pale nchini Nigeria. Ni kitu ambacho kinawashangaza na ni kitu ambacho hauwezi kukutana nacho kwenye nchi nyingi za bara la Afrika kutokana na jinsi ambavyo tamaduni zimekuwa zikiwepo, lakini kwa hapa Tanzania mambo kidogo ni tofauti, na Plateau walijivunia uwepo wa mashabiki hao kunako uwanja wa Benjamin Mkapa. So far tukirudi kwenye game, ukipitia comments za mashabiki wengi wanaonekana kutoridhika na matokeo, wengine kutofurahishwa na matokeo ya sare, kwani wengi walitamani lile pira biriani liweze kurembwa na goli pengine ambalo lingefungwa na klabu ya soka ya Simba. Lakini kama nilivyokujuza hapo mwanzo, mwalimu Sven Vandenbroeck alikuja na tactical discipline ya kuwaheshimu Plateau United, na ndio jinsi ambavyo aliamua kui face game ya leo. Kikosi ambacho kimecheza ndicho kikosi ambacho kilicheza kule nchini Nigeria katika mchezo wa ugenini, ilipokuwa mabadiliko yalipotokea tu ambapo aliumia Joash Onyango na akaingia Mzamiru Yassin, Erasto Edward Nyoni akarudi nafasi ambayo amecheza leo, na kiungo akabakia Mzamiru Yassin, kwa sababu kule Erasto Edward Nyoni alianza pacha na Jonas Gerard Mkude katika eneo la kati sambamba na Hassan Dilunga HD. Kwa hiyo kilichobadilika kule ni kwamba leo mabadiliko hayakufanya, bali wachezaji waliweza kucheza kwa staili hiyo. Mabadiliko pia kule nchini Nigeria alibadilishwa Hassan Dilunga akaingia Bernard Morrison, lakini leo tumeshuhudia pia Meddie Kagere akiingia kuweza kuchukua nafasi, japo watu wengi walidhani kwamba Meddie Kagere alistahili dakika nyingi katika mchezo wa leo, kwani John Raphael Bocco nahodha alianza kuonekana kama dakika za 70 hivi ameshapoteza ile energy ambayo ya kuwa push Plateau United, lakini jicho la mwalimu lilikuwa ni kwenye eneo la kati pamoja na eneo la ulinzi, jinsi gani ambavyo wanaweza kucheza ili wasiweze kuruhusu bao, kwani hiyo ndio tiketi ambayo Simba walikuwa na hold ya kuweza kwenda kwenye hatua inayofuata ya michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika. So far Mwalimu Sven Vandenbroeck plani yake imeweza kuwin, kwani haja concede goli katika mechi yake hii, na ndo tiketi ambayo Simba ameweza kuikata. Credit kubwa kwa Simba ni kupata ushindi wa away ambao walipata kwa goli lililofungwa na Clatous Chama, na ilikuwa ni kitu ambacho ndicho kimewavusha katika raundi hii ya awali. Lakini pia kwa upande wa Plateau United, kitu ambacho kimekuwa disadvantage kwa mchezo wao leo, walionekana hawako fit kwa namna moja ama nyingine. Ndio maana katika kipindi kirefu sana walikuwa wanajiangusha kwa ajili ya kupata zile dead balls, mipira iliyokufa, yani fouls kwa namna moja ama nyingine, na hii inatokana pengine na mpango wao na inashindwa kueleweka kwa nini waliamua kusafiri kutokea nchini Nigeria ili wafike siku ya Ijumaa ili hali mchezo ni Jumamosi. Kwa hiyo utaweza kuona ile match fitness kwa upande wa Plateau United ilikuwa kwa kiwango cha chini sana, na walikuwa wanapoteza hiyo uwezo wa kugongana na wachezaji wa Simba. Ndio maana Luis Jose Miquissone amesumbua sana katika mchezo wa leo, kwa sababu walikuwa wanamkwepa na wanamgonga, lakini yeye stamina yake ilikuwa kwa kiwango cha juu, wakati wao walionekana kwenye ile physical battles hawawezi kupambana. Lakini pia kama wangeamua kufungua mchezo pengine wangekuwa na jambo lolote la kutafuta, kwa sababu wao walikuwa hawana cha kupoteza. Kwa hiyo lazima walikuwa waje na game plan ya kushambulia, lakini hatujaona hivyo, wakipiga shot on target moja tu kipindi cha kwanza na mingine walipata nafasi katika kipindi cha pili dakika za mwishoni, lakini hawakuweza kuziconvert nafasi zile kuwa hata shot on target, bali ziliishia kwenye miguu ya Erasto Edward Nyoni sambamba na Sergi Pasco Wawa. Hivi ndivyo jinsi ambavyo game ilikuwepo, na wewe kama umetizama mchezo huu utanipa mawazo yako. Uliona jinsi ambavyo matokeo yameweza kutokea. Unahisi game plan ya mwalimu Sven ilikuwa fair kwa ajili ya kuweza kutafuta sare, ama unahisi angewapangia full mziki kwa ajili ya kuweza kutafuta ushindi katika mchezo huo dhidi ya Plateau United? Lakini pia sasa ni rasmi, Simba watakutana na Plateau, watakutana baada ya kuwafunga Plateau, watakutana na Platinums United kutokea pale nchini Zambia. Hawa jamaa nao wameshinda aggregate ya mabao 4-1 mbele ya Costa do Sol ya pale nchini Msumbiji. Kwa hiyo ni Simba dhidi ya Platinums FC kutokea pale nchini Zimbabwe, timu ambayo alitokea Staban Skara Kamusoko, timu ambayo anaicheza sasa Donald Ndombo Ngoma, mshambuliaji wa zamani wa Azam FC na Dar es Salaam Young Africans, timu anayocheza sasa Elias Maguri, mshambuliaji wa zamani wa Simba na timu ya taifa ya Tanzania. Moto utawaka, na hii ni mechi ambayo inaonekana itakuwa ni ngumu sana na kipimo kwa klabu ya soka ya Simba, kwani hawa Platinums FC kutokea pale nchini Zimbabwe msimu uliopita wa ligi hii ya mabingwa barani Afrika walikwenda mpaka hatua ya makundi na kuweza kutolewa katika hatua hiyo wakishika mkia mara baada ya kukusanya alama 2 pekee. Kwa hiyo ni timu ambayo msimu uliopita imefanya vizuri mpaka kufika hatua ya makundi, ili hali Simba ikitolewa hatua za awali. Kwa hiyo so far utakuwa ni mchezo mgumu, lakini details zake tutaendelea kukuletea na updates kuhusiana na mchezo huo. Kwa sasa nipe comment yako kuhusiana na sare ya bila kufungana ya Simba dhidi ya Plateau.
Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.